Kama ambavyo utakuwa unafahamu kwamba kuna taarifa ambayo inazungumzia kuhusiana na Hassan Mwakinyo. Huyu ni bondia mkubwa sana Tanzania. Kuna taarifa nyingi ambazo watu wangependa kuzifahamu, lakini taarifa ambayo namzungumzia Hassan Mwakinyo ni kuhusiana na kushuka kwa boxing ranking yake. Kama mtakuwa mnakumbuka ilikuwa ni alifika mpaka hatua ya 13 duniani. Kwa Afrika alikuwa na nafasi pia kubwa zaidi, lakini mwisho siku imeshuka mpaka kufikia hatua kwa maana ya 62, box ranking 62. Sasa mwisho wa siku tukasema tuwatafute watu ambao wanafahamu kuhusiana na masuala ya boxing, ni nini ambacho kimetokea mpaka Hassan Mwakinyo ameshuka kwa kiwango kikubwa. Sasa Emmanuel Mlundwa yeye ni mtu ambaye amewekeza nguvu zake nyingi sana kwenye boxing. Huyu ni mmoja kati ya watu ambaye wamefanya kila kitu kwenye boxing. Sasa tukasema tumtafute nyumbani kwake tuweze kuzungumza naye, na huyu ameshiriki katika michezo ya boxing kwa kiwango kikubwa sana. Ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kuzungumza naye, aweza akatuambia nini ambacho kimetokea kwa Mwakinyo, ni nini ambacho kimesababisha Mwakinyo kushuka kwenye boxing ranking. Hapa ndo nyumbani kwake na huyu ndiyo Emmanuel Mlundwa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Safi, habari za muda huu?
Mimi namshukuru Mungu niko mzima. Na niko mzima, niko fiti.
Naona umetulia, tumekuvamia. Mlundwa, tumekushtukiza kwa kuja nyumbani kwako kwa sababu moja kubwa sana kuhusiana na Hassan Mwakinyo. Huyu ni bondia mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Kitu kilichotuleta ni mshtuko mkubwa ambao umetokea hasa kuhusiana na box ranking ambayo inaonekana kabisa duniani kashuka kaporomoka 62. Vipi hii imetokea kwa namna gani mpaka kufikia Mwakinyo anaporomoka kiasi hicho?
Maana mtu anapoteremka lazima tujue anapanda vipi. Unapanda kwa kumpiga mtu ambaye ana ranki ya juu yako. Pale ndio unapopanda. Yeye alitoka namba ndogo sana, nafikiri kwa 235, alipompiga Mwingereza akapanda juu sana. Ehe, kwa sababu Mwingereza alikuwa namba, nafikiri alikuwa namba 7 dunia wakati ule.
Samuel Rington.
Ehe, ndipo ilipompandisha. Ilimpandisha Samuel, alipompiga Samuel alipanda sana mpaka namba 14 ya dunia. Sasa katikati hapo amekuwa yeye hapigani na watu wenye renki. Anapigana na mtu yote tu pale. Kuna wakati kweli unahitaji kupigana na mtu yote tu, ehe, ili aidha kama unatafuta ubingwa au unatafuta nani, unatafuta kuwa hai. Kwa sababu ukikaa mwaka mzima bila kupigana, boxing kinakufuta kabisa. Unakuwa inactive, na ukiwa inactive unakuwa huna bei. Inatakiwa ucheze mechi uwe baki active. Kwa hiyo inapoona kwamba unaanza kuteremka unakuwa inactive, hapo ndio inabidi ucheze mtu yote tu, hata akiniokota mimi nitacheza naye ili awe active kwenye box record. Sasa kinachotokea ni kwamba yeye baada ya kupigana na watu ambao wenye rank amekuwa anapigana watu wa kawaida tu. Akipigana watu wa kawaida sawa, wanamweka hai, lakini vile vile wenzake wanapopigana wenzake wanapanda. Hateremki kwa sababu kapigwa, anateremka kwa sababu wenzake ambao walikuwa chini wamepigana, wanapanda juu yake. Sasa kuteremka kwa mtu kwenye box record hakupangwi na nani, hakupangwi na mtu manual, yani kwa mkono hapana. Kompyuta inatazama watu ambao wenzako wanapigana, wamepigana watu gani, wanapanda vipi. Wanapopanda wenzako wewe unateremka. Na kama katikati juu pale labda kuna mtu amezaliwa, aliyezaliwa karibuni amepanda naye amekuja juu pale, au kuna watu wamekufa au vipi, au ameteremka, ndio kompyuta inaweza kupandisha vile vile. Unaweza kukuta leo yuko 62, lakini baada ya siku mbili pengine kuna wengine wameporomoka zaidi ya kwake, wameporomoka labda kwa kupigwa knockout. Na ukiporomoka upigwe knockout ndio unapoteremka sana. Na yeye pambano la mwisho tunakumbuka hakumaliza. Kwa hiyo kitendo cha kutomaliza, na ilikuwa ni raundi, nafikiri sikumbuka ilikuwa raundi ya 4. Kitendo cha kutomaliza kompyuta inakuteremsha chini sana. Sana sana.
Sasa mzee Mlundwa, ukiangalia jinsi ambavyo ameporomoka, yani kuporomoka ni kiwango ambacho kinatisha. Pengine ingekuwa kaporomoka kwa kutoka 10 mpaka 20, lakini imefika mpaka 60. Inaonekana kama ni mporomoko mkubwa sana.
Ni mporomoko mkubwa sana kwa sababu ile pambano la mwisho hakumaliza. Hayo ndio madhara ya kutomaliza pambano. Angekuwa amemaliza angeteremka kidogo tu kwa sababu amepigwa kama nani, lakini kwa kutomaliza pambano kwa sababu kule hakumaliza, kwa hiyo inajulikana ni technical knockout, na kama technical knockout inamaanisha kwamba unakwenda chini sana.
Hilo ndilo lilotokea kwamba na kama ili apande tena lazima apate mtu wa juu.
Kuna ndio
Lakini kuteremka kule hakumkataza kucheza pambano la ubingwa wote ule, kwa sababu yuko katika, wanasema kwenye top 100 yuko. Vyama vingine vya dunia vitamkubali, lakini vyama vikubwa zaidi ya dunia vinaweza visimkubali kucheza ubingwa wa dunia. Wanaweza kucheza mapambano, anaweza kucheza intercontinental, anaweza kucheza international, lakini kucheza world title, kwa sasa itakuwa vigumu sana kucheza world title. Alipokuwa namba 14 ya dunia angeweza kucheza bingwa wa dunia wa chama chote kikubwa, angeweza kucheza cha IBF, angeweza kucheza WBA, angeweza kucheza WBC, angeweza kucheza bingwa wa dunia. Lakini kwa sasa labda kama bingwa atataka kutetea voluntary, wanasema kwa kutaka mwenyewe, asipewe ambapo hapewi masharti, kwa sababu bingwa mwisho wa siku huwa analazimishwa lazima acheze labda na 10 bora. Kama inapotokea bingwa acheze na 10 bora, yeye 62 ajue hata una hiyo ubingwa.
Kwa maana alivyopigwa na Liam Smith ilikuwa ni sababu kubwa sana yeye ya kumtoa kabisa kwenye ubora ule ambao duniani wanautaka.
Kutomaliza kwake na Smith ndio kumemteremsha. Kutomaliza kwake kumemteremsha. Kumemteremsha nani? Na kama wenzake wataendelea kupigana, yeye bado amesimama hivi alivyo sasa hapa, ataenda kuteremka.
Kabla ya hapo alikuwa na pambano ambalo alicheza na Julius Indongo kutoka Namibia, na pengine lile unaweza kusema pia ilikuwa halina uzito wa kumpa hadhi.
Lile lilikuwa na uzito wake kwa sababu wakati ule alikuwa bado yuko juu. Lile lilikuwa linamthibitishia kwamba bado yuko hai. Kwa hiyo lilikuwa lina tatizo lile pambano. Kwa sababu alikuwa tayari yuko juu na kumpiga yule ilikuwa ni kujiweka tu bado yuko hai. Kwa hiyo halikuwa na tatizo lile pambano. Na wakati ule angeweza kucheza na mtu yote vile vile. Sio lazima Indongo. Angeweza kucheza na mtu yote na kibakia hai. Kumbukeni kwamba hata aliponyang'anywa ubingwa, alinyang'anywa ubingwa wa WBF, akanyang'anywa ubingwa wa nani wa Abu, lakini hakuteremka. Kwa sababu alikuwa bado yuko hai na yuko active pale juu pale. Ila sasa baada ya kutomaliza pambano ndio maana ameteremka.
Vipi kuhusiana na sasa thamani ya Mwakinyo mpaka dakika hii ikoje? Kwa sababu tayari ameshashuka. Vipi mpaka dakika hii tuweze kuizungumza kwamba zile pesa ambazo alikuwa anaizungumza kwamba analipwa kiasi kikubwa ataendelea kulipwa hivyo au ndio imeporomoka pia nayo?
Malipo yameteremka. Kwa namba 62 ya dunia malipo ni madogo. Yanaweza kuwa chini ya dola 10,000. Yanaweza kuwa chini ya dola 10,000. Kwa hiyo sasa na saizi sana sana watampa bei ndogo ili akatae pambano. Na akikataa pambano atateremka zaidi. Kwa sababu watu wakitaka kuwapigana zaidi watampa bei ndogo sana. Kama alivyopanda, alipanda kwa bei ndogo sana kufika namba 14 ya dunia. Alipo hela ndogo sana, fikiri kwa dola 3,500. Kwa sababu kabla ya hapo alikuwa amepata pambano nani, ilikuwa tumpeleke Ujerumani, tayari alikuwa anapelekwa na Anthony Ruta wa PSG, lakini ilikuwa kwa dola 2,500 tu. Lakini alipopata Uingereza dola 3,500 kama chende kule. Kwa
Alivyoenda kucheza na Sam Eggington.
mara ya kwanza ile alipigana kwa hela ndogo sana, lakini akapanda.
Na ile pambano ndio ambalo lilimpandisha.
Ndio lilompandisha ndio, lakini ilikuwa la bei ndogo sana. Sasa kwa namba 62 hawezi kumpa bei kubwa. Sana sana watamwachia tu, kama wakimpa bei ndogo akikataa watamwachia baada ya mwaka mzima hapigani, kompyuta itamweka inactive na kisha kuwa inactive tena hana bei. Jana nilikuwa naongea na Muhsin Saleh ambaye wanamuitaga nani Alkasus. Alkasus alikuwa anapewa mechi za dola 5,000 6,000 anakataa. Anakataa. Sasa jana ilikuja mechi moja Namibia na Botswana ambayo inamtaka mtu tena kwa dola 5,000. Sasa kuja kumcheki nani huyo nani Muhsin Saleh Alkasusu ameshakuwa inactive.
Yaani hana thamani tena.
Hana thamani tena, ile bei hawezi kuipata. Kwa sababu kumbe tarehe 3 mwezi wa 12 ndio mechi ya mwisho alicheza mwaka jana. Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu kompyuta imeshaweka inactive. Kwa mimi nipeka jina yake akaniambia hatumtaji huyo. Sasa mpaka apande tena awe active ana shughuli.
Sasa Mwakinyo hataki kupigana kwenye mapambano ya ndani. Pengine itabidi atafute ya nje sasa ambayo anayoyataka yeye sasa, au itakuwaje?
Kwa jinsi alivyoporomoka, mimi singemshauri akatae ndani.
Inabidi akubali na hiyo kwa sababu teremka, kwa sababu kinyume cha hivyo hatapanda nani, kwa sababu hawezi kupata nani nje watu wakamhitaji namna hiyo, kwa sababu bado Mwakinyo ni mkali. Na mtu akuita nje hakuiti ili ukampige, anakuita akiona kama kuna uwezekano mkubwa atakupiga, ndio maana ndio ile apande.
Ili apande.
Hawezi kukuita kwamba bondia anakuita ili ukampige, kwa haiwezekani. Si haiendi kibiashara namna hiyo. Hii sio cha boxing kwamba tunajaribu kucheck talent, hapana, we are working on money. Kwa hiyo kwa sababu ni hiyo, hawezi kukuita mtu. Anapokuita mtu aingia karama kukuita, juu kwamba amejitayarisha ili akupige. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye mazoezi zaidi ili ukampige. Sasa ukiyampiga tayari umemshia kasoro, wenzake watakutafutia, watamtafutia mwingine ambaye akupiga, wakishakupiga ndio anaridhika. Sasa kwa jinsi alivyo yeye, itabidi akubali hata bei ndogo wakimwita nje ili akampige mtu na train sawa sawa seriously. Kinyume cha hivyo itabidi apigane na hapa hapa ili endelee kuwa active. Akichelewa tu, akishakuwa inactive, anakuwa hana soko kabisa.
Na sasa hapa atacheza na nani? Mfano
Uzito wake sio Twaha Kiduku wala Dullah Mbabe. Huo sio uzito wake. Yule ana discipline sana katika mambo ya uzito. Limit, yani kiwango cha juu cha uzito wake ni kilo karibu tuseme karibu 70. Akiwa haifiki 70 inakuwa kama 69, kama 69.8 namna hiyo. Ndio limit ya uzito wa kwake. Na yeye siku zote akienda kupima uzito kwa ajili ya pambano huwa afikishi hiyo. Anakuwa around kilo 67 na nusu, 65 namna. Sasa ukimwambia Twaha Kiduku ambaye ana kilo 76 au nani Dullah Mbabe mwenye kilo 76 ambao wanatoka 80 kuja 76, yeye ni uzito mkubwa sana.
ni uzito mkubwa sana.
Na kama na wenyewe kina Kiduku na Dullah Mbabe watakuwa wapumbavu waseme watemke mpaka kilo 70, wala hawamhitaji nani? Hawamhitaji Mwakinyo. Mtu yote boxer atabanta mwita atampigia kichwa atakuwa kimeshapoa. Anaweza kuumia. Kwa sababu amepunguza kilo nyingi kupita kiasi. Sio lazima apigane naye. Yeyote mtu boxer yote atawapiga wakipungua zaidi namna. Sababu
Kwa unasema kama ikitokea kwa uzito kwa jinsi ambavyo umezungumza kwamba ikitokea,
kuna watu ambao wanaweza kupigana nao hapa wenye kilo hizo. Mfaume anaweza kufikisha hiyo. Idi Pialali anafikisha weight yake hiyo. Au ndio nani? Saleh Mkalekwa anafikisha weight yake. Au ndio anaweza kufikisha nani? Hata kina Ramadhani Shauri au ndio weight yake wanafikisha. Wako wengi wanafikisha weight hiyo.
kwa hiyo Mwakinyo na Twaha Kiduku wakipigana, kwa mahesabu yako ni kwamba Twaha Kiduku atapigwa kwa sababu atakuwa ameshusha sana weight.
Wakikata weight namna atapigwa. Atapigwa na nani asimalize. Asema anaweza asimalize. Kwa sababu kwa weight kuteremka kiasi namna hiyo, kichwa kinakuwa kina balance. Na juzi tumefanya seminar ya boxing hapa na watu wamehudhuria. Tukaelezana kwa nini kuna weight class 17. Weight class 17 ziko ili kuwafanya mabondia wasikate uzito kupita kiasi, kiasi ambacho wakishaacha ngumi mili inakuwa imechoka. Kwa hiyo zimewekwa class nyingi ili zisizidiana sana, ili kuona kwamba weight imepanda na unahama weight tu namna hiyo. Lakini ukisema nilazimishe nikate weight kiasi kile, haina tija kwa afya yako mwenyewe na kwa mchezo wenyewe. Utapunguza weight kwa kilo 10, unafika pale umekaa na njaa siku ngapi? Maana mwisho wa siku mwili ndio utaanza kujikamua. Tafuta mbuzi mwenye kilo 15, ujiulize huyo mbuzi mwenye kilo 15, huyo Mwakinyo atatoa wapi kilo 5 hizo 15 kwenye mwili apunguze namna hiyo? Waulize. There's no way
Kwa hiyo watu ambao wanasema bwana Twaha Kiduku wanaweza wakapambana na Mwakinyo walikuwa hawajui utaalamu hasa katika masumbwi.
sio watu wa ngumi hao, sio watu wa ngumi hao. Watu wa ngumi wanajua kwamba katika kilo hizo, maana kutoka anapigana super welterweight, katikati kuna middleweight ambayo ina limit karibu kilo 72.5, na kutoka pale inakuja super middleweight. Mtu apunguze kilo 7 au 8, sijui atakaa na njaa siku ngapi? Maana kuna limit ambayo kwa mfano mimi ukiniambia nataka kupigana, mimi na njaa, nikipewa hela nipigane Tyson nitakubali, lakini nitafanya ujanja gani au uchawi gani nifikishe kilo za Tyson zaidi ya kilo 91?
Manake itabidi ule ng'ombe
Haiwezekani, haiwezekani. Kuna mahali ambapo huwezi kufikia. Kuna mahali ambapo huwezi kufikia hata kama unataka huwezi kufikia. Ibrahim Class ana hamu ya kupigana na nini? Na Mwakinyo. Lakini Ibrahim Class kilo zake 59 atatumia uchawi gani?
mpaka afikishe hizo 60 na kitu, karibia 60.
70, karibu 70 atafikisha. Hakuna nani. Kuna mambo mengine hayawezekani.
Kwa hiyo tuseme kabisa kwa utaalamu wako tufunge kabisa mjadala kwamba wanaosema Mwakinyo wapigane na Twaha Kiduku hawajui masuala ya ngumi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kimsingi hakiwezekani. Hakiwezekani. Hakiwezekani kabisa.
Sijui labda Mwakinyo ajiachie, anenepe kupita kiasi, asifanye mazoezi. Sasa tutatizama ngumi ya mtu mwenye kitambi.
Bwana, watu ambao mnasema Mwakinyo apigane na Twaha Kiduku, wataalamu wa masumbu wenyewe wanasema haiwezekani. Sasa nyie mnachokitaka ni nini? Labda
Nini wasizungumzie Twaha Kiduku kama shida yake apigane sana, apigane na Selemani Kidunda, si ndio eti moja? Hilo ndio pambano zuri. Selemani Kidunda anatoa Kiduku akisema apigane ili hadi na ubishi, kwa sababu eti sasa.
Kwa hiyo kati ya hawa wawili wewe unaweza kumpa nani?
Kati ya nani na nani?
Selemani Kidunda na Twaha Kiduku, nani ambaye anaweza akashinda?
Siwezi kusema hapo. Wote ni mabondia wazuri na hilo pambano zuri sana. Hilo pambano zuri.
Lakini sio Mwakinyo na Twaha Kiduku au Mwakinyo au na Kidunda.
Zungumzia Mwakinyo labda na Mfaume, Mwakinyo na Idi Pialali ndio mapambano ambayo wanaweza kupigana kwa nani. Tuone mshindi atakacheza nani kati ya Idi Pialali na nani na Mfaume. Mfaume anaweza kupanda naye akapata nyota zinazotakiwa ambapo nani Mwakinyo atakuwa kama kimkataa na mkataa tu kwa ajili ya fedha, lakini kwa hadhi atakuwa sawa sawa. Kwa sababu sikateremka.
Lakini Mfaume aogopi kukutana na Mwakinyo?
Ana sababu gani ya kuogopa na hiyo kazi yake? Yeye sasa ana mtihani wa kumaliza na Pialali kwanza. Akimaliza na Pialali ndio nani? Kwa Pialali Pialali si boxer sawa. Tena ukitazama katika mabondia waliompiga nani Kiduku ni Pialali moja wapo.
Ndio.
Kwa hiyo Mfaume ana mtihani mkubwa sana pale.
Vita ya Mabibo na Manzese.
Hiyo ikiisha hiyo labda ataonekana mtu ambaye tunaweza kusema anaweza kupigana na nani? Na Mwakinyo.
Lakini umezungumzia hapa swala la ranking zao. Wao wako chini ya Mwakinyo. Sasa Mwakinyo akipigana nao itamsaidia nini?
Inamweka hai. Pointi ndogo atakazopata kwa kuwapiga inampandisha juu. Sio hawana pointi ndogo kiasi kile. Ukitizama karibu nafikiri nani wana kila mmoja ana nyota 2.5 na yeye ana nyota 3 kamili. Sio kwamba anawazidi sana.
Kwa maana atachukua hata nusu yao anaijazia pale.
Anaongezea, inampandisha. Itampandisha tu.
Kwa hiyo tuzungumzie kwamba Mwakinyo kwa sasa hivi cha kufanya atafute pambano ambalo litampa hadhi ya kumrudisha kule alikokuwa juu mpaka kuporomoka.
Atafute pambano kumpandisha juu na ile ili apande juu, asiwe na masharti kwenye ya malipo. Lazima akubali malipo madogo ili apate mtu kupigana naye juu.
Sasa
Kwa sababu hata mapromota hapa wakiwa na hamu wamletee mtu, wamletee mtu anayemzidi lazima wamlipe hela kubwa. Na kumletea mtu anayemzidi hela kubwa, mapromota hapa lazima wanajiuliza, kwa sababu wengi wanategemea wapate sponsorship kutoka labda Azam TV au TV ya kwao nani au TV yote, wapate sponsorship kidogo. Lakini akikosa sponsorship, promoter agharamie mwenyewe, wakati mwingine inakuwa hela ndefu sana kwa kuleta mtu kutoka nje. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo lazima atizame eneo pande zote. Akipata pambano nje akapigana nje vile vile.
Emmanuel Mlundwa huyu ni mtaalamu wa masumbwi, ni bondia ambaye kaweza kucheza kwa kiwango kikubwa sana na kafanya mambo makubwa sana. Hapa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala la Mwakinyo kushuka viwango vyake na nini akifanya. Amezungumza hapa kwamba anatakiwa atafute mapambano, lakini wengi ambao wanazungumza kuhusiana na Twaha Kiduku kupambana naye waachane nalo, kwa sababu Twaha Kiduku ni uzito tofauti kabisa na Mwakinyo. Kwa hiyo ana ranking zake ambazo kaweza kuzitoa ambazo anaweza akacheza nazo. Lakini tukizungumzia kuhusiana na boxing Tanzania kwa ujumla, sasa hivi tuko sehemu gani? Maana yake kama Mwakinyo ameporomoka na ndiye ambaye alikuwa anatuweka katika ramani ya boxing Tanzania, kama ni sasa tumekuwa tuko wapi?
Mbona kuna watu wanamzidi? Kuna Tony Rashid ambaye anamzidi. Tony Rashid yuko juu juu ana Mwakinyo kwenye ranking. Na kuna Ibrahim Class ambao ana ranki nzuri tu, na kuna Fadhili Majia ana ranki nzuri tena. Fadhili ameshinda title nyingi tu Fadhili Majia, ingawa ni weight ndogo, lakini hatujapotea sana katika ngumi sisi. Katika Afrika nafikiri zaidi ya South Africa hakuna nchi nyingine inatuzidi. Sisi ndio tuko active, tunapigana mapambano mengi zaidi kuliko wote. Ukitazama Kenya wanapiga labda mapambano matatu manne kwa mwaka, lakini sisi karibu kila mwezi mapambano mawili matatu. Tuko juu sana, tuko juu sana. Na mabondia wetu pamoja hawalipwi sana, lakini wanalipwa mapambano mengi. Kwa hiyo.